Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nahodha msaidizi wa Yanga Juma Abdul amesema mpaka sasa wako tayari kwa ligi kuu baada ya mazoezi makali yanayoendelea mkoani Morogoro. Beki Abdul amesema ratiba ya kufanya mazoezi mara mbili kwa siku imewapa nafasi nzuri ya kuiva haraka kabla ya kuanza ligi. Nahodha huyo amesema wanajua ligi msimu ujao itakuwa ngumu, lakini malengo yao ni kuhakikisha wanaanza na kumaliza wakiwa vinara.
Tangu mmefika hapa kiujumla ratiba ya mazoezi naona ilikuwa ni mara mbili kwa siku. Kipi unachoona kimeongezeka kwenye timu yenu?
Kitu ambacho kilichoongezeka kwenye timu kwamba kwanza kila mchezaji binafsi mwenyewe amepata kuongezeka kitu fulani, kwa sababu mwalimu unajua tangia tumefika alijua kabisa udhaifu wa wachezaji kwamba wengi walikuwa hawana fitness, lakini baada ya kupata fitness ya wiki mbili kila mchezaji anaonekana yuko fit na ana hamu kuanza ligi mapema.
Kikubwa ambacho kwenye msimu ambacho mmepanga kama wachezaji ni kipi?
Kitu kikubwa ambacho tulichokipanga kama wachezaji pamoja na timu, malengo yetu kwamba kuhakikisha katika raundi ya kwanza tunaweza kuhakikisha tunamaliza vizuri tukiwa nafasi ya kwanza.
Unafikiri inawezekana kwa unasikia taarifa za Simba kwamba wako vizuri, taarifa gani hizi
Kwa kwao vizuri sio kwamba ndo kusema kwamba labda wanaweza kumaliza nafasi ya kwanza. Wanaweza wakawa wamesajili usajili mzuri, lakini katika uchezaji wa mpira wakawa tofauti na vile ambavyo watu wanategemea. Lakini sisi kama Yanga tumejipanga vizuri kwa ajili ya msimu huu kuhakikisha tunaweza kufanya vizuri zaidi.
umepewa nahodha msaidizi kwenye timu mpaka sasa Juma.
Yeah.
Unafikiri nafasi kubwa ambayo unataka kuitumia utafanya kufanya nini wewe ukishirikiana na kapteni mkuu Yondan
Kitu kikubwa kwanza cha kwanza ikiwa kama viongozi kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata yale mahitaji yao muhimu, vile vile kuweka karibu viongozi na wachezaji, vile vile tukiwa kama viongozi wa timu kuhakikisha timu tunaipush iweze kufika malengo ambayo tunajipangia.
Naye kaimu afisa habari wa Yanga Godlisten Anderson amesema tangu amefika Morogoro hakuna majeruhi yoyote katika kikosi chao. Anderson amesema makipa wao wawili Beno Kakolonya na Ramadhani Kabwili wamechelewa kujiunga na kambi kutokana na sababu mbalimbali. Kakolonya hakuwepo kambini kufuatia kufiwa na kaka yake, ingawa amesharejea jana, wakati Kabwili naye alikuwa na udhuru.
Kwa kifupi maandalizi yako salama na kila kitu kiko sawa, kiko fresh na hali ya hewa ambayo kama kuna baridi kidogo, lakini tayari wachezaji na timu nzima ishazoea. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwamba hakuna majeruhi yoyote ambayo tumeyapata, zaidi kwamba golikipa wetu Beno alipata matatizo, alifiwa na kaka yake, lakini tayari ameshazika na amesharudi, ripoti kambini. Kwa kesho ataanza mazoezi na wenzie. Pia Ramadhani Kabwili alikuwa hayupo, lakini tayari naye kuanzia kesho tunatarajia kwamba atakuwa katika mazoezi.
na kuelekea tangu mmefika hapa mwalimu anasemaje juu ya maandalizi kwa ujumla?
Kikubwa mwalimu anafurahia kambi kwa sababu anaweza kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, na kikubwa ni kwamba anaona kile ambacho anakihitaji kuwafundisha wachezaji wake kinatimia, kwa sababu amepata muda mwingi wa kuwa nao na anakuwa nao na ataendelea kuwa nao mpaka hiyo siku ambayo tutakuwa tumefikia mwisho wa kambi kwenda kucheza mechi.
Kikubwa wanayanga ni kujua timu yao inaendeleaje. Nini neno kwa wanayanga ambao wako mbali na timu kwa sasa?
Nadhani wao wazidi kuwa na moyo na umoja wao ule ule, wanazidi kuchangia timu yao. Wachezaji wote wako sawa, timu iko sawa, iko vizuri, pamoja na matatizo ambayo timu inayo, yani klabu kwa nje, lakini wachezaji, timu na technical bench wote wako sahihi na maandalizi yao yanaendelea vizuri. Kikubwa ni wao waendelee kupambana kusaidia timu yao kutoka katika hatua hii ambayo tupo kwenda kwenye hatua nyingine.